Hiyo umeanza kazi leo na leo leo unataka ukopeshwe? Okay, sawa. Nenda kaendelee na majukumu yako, nitakuletea.
Kweli bosi, apia. Shukrani.
Fanya majukumu yako.
Kutana na hivi vichwa umu, kila mtu anapenda sifa.
Afu mbona sikuoni unaagiza chakula? Leo bwana wako hajakupa hela.
Kakubali.
Eh?
Ananipa mkopo.
Kakubali?
Eh.
We. Hapo jichanganye, hapo ni pasu kwa pasu. Mimi ndio nimekupa idea. Mimi ndio nimekupa idea tunagawana pasu kwa pasu.
Nakugawia baba nimekataa.
Eh?
Ah, leo nimeamini kweli akili ni nywele. Leo mbona zimejificha.
Ulishawahi kuona mtu ajifanya na kugongea hapa sigongea? Inauma. Eh? Una hadhi wewe. Una hadhi ya kushauriwa.
Ah, sema akili ni nywele, lakini sijamaanisha boss kwamba na kipara hana akili.
Eh? Ah, hapo ya bwana. Sasa una bahati. Una bahati pamoja na mimi. Shauri.
Haya.
Jifunze kutembea kibosi sasa.
Yaani hapa sasa baada ya kunikabidhi hela.
Utakuwa mwangalie Angalia bosi anajifunza kutembea kibosi nini? Sio hivyo. Linatanguliza miguu yote ya kushoto. Kaa hapo niangalie mimi. Unatanguliza miguu yote rakuja hivi.
Hebu piga.
Hivi wewe.
Tembea sana kwa.
Nenda Sinza wakuibie. Anatoka Kigoma huko.
Tembea bana, unaongea sana bana.
Natanguliza miguu yote ya kushoto kafara. Kwanza unatabasamu. Usicheke cheke. Taba. Sasa mtu hajaanza hata kuanza hii tunaongea.
Mtu anaweza kusema una mguu mmoja, unaposema. Mbona umeinamia? Hebu tembea.
Yaani mwanangu.
Tajiri gani anatembea hivyo? Hebu niambie wewe tajiri gani kama anatembea hivyo? Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Wewe umemuona Mo asubuhi?
Ngoja nikwambie.
Mo umewahi kumuona asubuhi Mo? Ah, usione kama babu zetu wanapiga kelele usione.
Ah, ngoja.
Umewahi kumuona Mo asubuhi?
Ah, wewe Mo umemuona wapi?
Ni hivi. Mo Bakhresa mnazi mmoja.
Wewe umemuona wapi Mo? Wewe umemuona?
Kata mnazi mmoja. Mnazi mmoja anaenda kuswali.
Ngoja.
Aswali, anaenda kuswali.
Ngoja. Tajiri gani kwanza ambaye ulimwona anatembea kwa mguu? Yaani wewe una akili za kimaskini. Eti tembea kama tajiri yako, tajiri anayetembea. Ukiona mtu anatembea wewe sio tajiri.
Wana nini? Chumbani wanaenda kupanda, yani wakishuka kwenye gari wanatembelea hivi.
Lift. Lift.
Wakitoka kwenye lifti nenda huko niangalie, angalia.
Kitandani. Ngoja mimi nikuonyeshe. Wewe unatembea kama kilema bana. Yep.
Cheni.
Ngoja kwanza
Chukua hizo hela kiburugu.
ngoja nile vitu hapa niende kwanza nikahutubie kule taifa.
Wewe.
Si mle staff kwa wafanya kazi. Nikawasha unyama unajua.
Nenda chao. Nenda kimbia. Kama ng'ombe. Nimenikosa. Nimenikosa.
Nitakuosha mabuti ya Bruce Lee dogo.
Wengine wanafanya visa ili wapendwe na bosi, wanajiamulia mambo eti ndo wanafosi, na wengine kujitoa akili basi, kama sio watu wazima. Ayaya, ayaya, aondo staff member, oyoyo, oyoyo, aondo staff member, ayaya, ayaya, aondo staff member, oyoyo, oyoyo, aondo staff member.
Wewe simama, toka hapo.
Wengine wanafanya
Hebu kuwa chapu haraka basi. Au utagamia afisi eh? Yule mwingine ameenda bii kule. Yule abaki pale pale. Yule mwingine shamushia kule pembeni. Afu yule pale yuko wapi yule?
Ulimwambia akanyoe.
Hajarudi mpaka sasa hivi. Wewe ushanyoa?
Tayari.
Ah, pita kwa kakae kule.
Nimempendeza?
Hebu pita huko. Aendelee na majukumu yenu.
Vipi lakini? Na wewe? Mbona sura ngeni sijai kuona?
Nimehamishwa ofisi, nimekuja huku.
Ah, alikuwa ofisi nyingine ya kule. Wewe? Mbona tuambizane jamani, mnaingia ingia tu ovyo ovyo.
Labda nikuulize wewe.
Jamani, nitakuwa na hela na bado nijipe na majukumu ya watu wasio na hela jamani. Labda niseme tu kwa lugha nyepesi, leo nina hela. Nina hela, nimejaa. Tufanyeni ka challenge jamani, cha kushindana nani mwenye analipwa hela ndefu hapo ofisini. Menu na ni njaa tu hiyo. Sasa anyway, sikia. Nataka leo niwaspoil kidogo. Niwaspoil. Kila mtu aagize chakula, bill on me. Bili ya Ndaro, hakikisha hiyo bili asipewe mwingine. Leo silali.
Mr. Ndaro, are you serious?
Ya, agizeni.
Loveness, piga simu hapa.
Ngoja nipige.
Agizeni, agizeni vyakula. Mimi
Habari. Umefungua hapo leo? Ah, sawa. Nilikuwa nahitaji, umesema?
Anaekea kuku nusu, ndizi nne.
Kuku nusu, ndizi 4. Kaka.
Mimi hapo nani? Mdudu kilo 1 na ndizi za kubinya za mafufu na parachichi moja. Nashukuru na.
Dada hapo.
Kuku wa kuchoma na chips yai.
Foili na ugali. Naomba na kuku wa kuchoma na chips yai, foili na ugali pia.
Wewe mbona uagizi?
Bigi.
Pizza large.
Na pizza large.
Ah, ila bonge eti pizza. Utakonda lini?
Wewe mbona uagizi?
Kaka.
Asante Ndaro.
Agiza.
Utajiri agiza.
Aya sawa, ni hivyo hivyo tu dada. Aya, tunakusubiri. Sawa.
Tajiri.
Tajiri. Tajiri.
Karibu bosi. Nilikuwa najaribu kuelekeza utendaji kazi hapo, kuna baadhi ya majukumu tunasaidiana saidiana hapa, ndio maana kama wakawa wanamotisha kidogo. Lengo ni kuhakikisha kampuni yetu tunainyanyua from one place to another, kushindana na wala washindani. Karibu sana. Asante.
Mr. Ndaro. Fungua bahasha basi tuangalie nini ndani.
Wewe.
Fungua bana Mr. Ndaro. Mr. Ndaro. Mr. Ndaro.
Bosi anakaa hapa. We. Kamera bovu hilo. Bovu hilo. Bovu. Leo nimekujua. Kila siku sikutambuagi kama ni mbovu. Leo nitajiachia kwa kujigaragaza. Sikuogopi, unitishi. Mbwa wewe. Call me Steve Boss. Tajiri. Nacheza. Kana kwenye kiti cha bosi wako na hauna cha kunifanya. Yani wewe.
Oh, i. Hi, kizunguzungu. Hi. Na, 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 na.
Huh?
Sija kasikia harufu ya mdomo. Wewe toka lini? Ya kwa mfano kamera ingekuwa inaniona. Jicho watu hivi kweli ni watu wa Mungu, mbona hawana karibu. Nilikuwa sijatoa hichi nani cha nikamwaga.
Kutana na hivi vichwa, humu kila mtu anapenda sifa. Ofisi ina pirika pirika, staff member wetu ndo chanzo cha vita. Unoko ushambenga, hivyo vitu wao ndio wanapenda. Kusemana pia na kuchukiana, ubinafsi wameuweka mbele. Wengine wanafanya visa ili wapendwe na bosi, wanajiamulia mambo eti ndo wanafosi, na wengine kujitoa akili basi, kama sio watu wazima. Ayaya, ayaya, hao ndo staff member. Oyoyo, oyoyo, hao ndo staff member. Ayaya.
Bovu hilo. Bovu.
Kwa leo nimekujua. Kila siku sikutambuagi kama ni mbovu. Leo nitajiachia kwa kujigaragaza. Sikuogopi, unitishi. Mbwa wewe. Call me Steve Boss. Tajiri.
Njoo, njoo.
Nini?
Unaondoka, twende turudi. Unaondoka.
Nini?
Unaondoka, ushapewa hela unataka unikimbie.
Sasa mimi nakimbia kati nikote.
Unikimbie wewe, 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 wewe na mimi nani wewe, wewe na mimi nani kawai kutangulia hapa da.
Hivi ndio kukimbia. Kutembea hivi ndio kukimbia. Sasa hapo na kukimbia hivi.
Nani kawai hata kupata kazi humu ndani? Acha ujinga wewe, toa hizo hela tugawane.
Tunagawana basi.
Sikuachii, toa hela. Unataka hebu nikuwekee jeki.
Sasa natoaje umenishika mkono hivi? Acha kunikanyaga. Kwanza anaondoka. Anataka.
Unataka kunikimbia?
Inafika 400,000 kweli, mbona bahasha nyepesi?
Bwana bosi hawezi kutoa. Umepewa dola huko mshenzi wewe nyembamba, huna uzoefu mjini, tuachie sisi. Chizi ni toa hela. Ni karatasi la. Barua ya onyo.
Tulia tu.
Barua ya onyo, Mungu wangu.
Unacheka.
Barua ya onyo, nilijua hela.
Yaani ndio kuomba kazi na kuanza leo na onyo siku hiyo hiyo moja.
Ningeshangaa. Sasa hivi kukopesha hela kweli?
Sasa tunafanyaje?
Ufanyeje fanyeje na nani?
Watu wameshawaahidi chakula kule.
Tuona nifanye.
Kuna watu nishawaahidi chakula kule nalipia, nikajua mdosi ananipa hela.
Umewaahidi chakula?
Ah, mimi nani? Dada wa chakula kaleta, Mungu wangu.
Sasa sikiliza. Wa chakula. Acha na ngoja niongee naye. Usijali.
Ah. Usimwambie, usimwambie, usimwambie.
Dada. Ngoja ati mimi naenda ndani najua nifanyeje.
Wacha umwambie nipewa onyo, umwambie nipewa onyo.
Sawa, sawa. Enda ndani. Yes, njoo.
Nakusikiliza kaka.
Asante. Ehe. Ni chakula hichi ulikuwa umeletea wafanyakazi?
Nimewaletea muda wao sasa hivi wa kula.
Okay. Sasa humu
Mm.
kuna changamoto kidogo. Mimi sitaki udhulumiwe. Sawa?
Mm.
Hiki chakula siwapelekee wafanyakazi humo. Hawajapewa hela yao. Walitegemea watapewa hela, halafu hela hawajapewa. Kwa hiyo jiongeze. Usiingie humo ndani. Kwanza humo ndani utakuta kuna security tu ndo kakaa pale. Watu wote wamefukuzwa huko. Unajua kuandalandalanda kule karibu na choo kule.
Kwa wewe ungeondoka usizume. Ukikupigia simu usipokee. Watakuja.
Sasa inawezekana vipi wakati
Dada, wewe ni mwelewa. Na hapo anachokiongea niongelee nini uweze kunielewa?
yaani haihusiani, ndio maana nakuwa sikuelewi.
Wafanyakazi wamefukuzwa, kwa hiyo ondoka. Dada, hii unataka niongelee nini ili unielewe? Wakikupigia simu usipokee. Sawa.
Jamani, kuna kulipa bili kweli hapa? Mlipa bili mwenyewe anakunywa maji na mkate.
Subiri nimpigie kwanza.
Mimi niliyajua haya, ndio maana sikushoboka kuagiza.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali mwachie ujumbe wa sauti voicemail.
Ila mimi namfahamu, afu ni mwaminifu na hapa pia anapajua. Kwa hiyo inawezekana labda chakula bado hakijawa tayari. Ila kama kikiwa tayari ataleta.
Wajinga ndio waliwao, wajinga ndio waliwao. Mtu mmoja aliagizisha chakula wakati hana hata mia, na wengine walivyo wajinga eti wanasubiria.
Wewe Steven, unasemaje?
Wajinga ndio waliwao.
Unasemaje wewe?
Mtu mmoja aliagizisha chakula kati hana hata mia, na wengine walivyo wajinga. Hapa pameng'aa, ngoja niende nikasafishe. Kekundu kekundu ni mwekundu, hakuwa hata nywele nyekundu.
Sikia, nataka kuambia wafanyakazi kwamba nasafiri kikazi, ila ukweli nitakuwa nyumbani tu. Na CCTV kamera ni nzima, nitawaambia kwamba hazifanyi kazi ili wawe huru nione madudu na uchafu unaofanyika hapa ofisini. Na sitaki kuambia kitu chochote kuhusu hichi nilichokwambia. Pia atakuja mlinzi mpya kati ya kesho au kesho kutwa. Pokea vizuri.
Sawa bosi.
Kutana na hivi vichwa humu, kila mtu anapenda sifa. Ofisi ina pirika pirika, staff member wetu ndo chanzo cha vita. Unoko unoko ushambenga, hivyo vitu wao ndio wanapenda.
Nasafiri kidogo, hivyo kila mtu aendelee na majukumu yake. Na kesho atakuja fundi wa CCTV kamera, atakuja kutengeneza. Hivyo naomba mpe ushirikiano.
Sawa bosi.
Nawatakia kazi njema.
Jamani, fursa nafasi, goli liko wazi. Sasa hapa najua kila mtu, nyinyi ni kama mimi, nyinyi ni kama mimi, mnaogopaga bosi nyinyi. Sasa sikilizeni, tuhakikishe tunatumia hii nafasi kiufasaha. Yale tuliyokuwa tunayaogopa ndiyo tuyafanye leo, ndiyo muda wetu wa kujiachia. Kamera ni mbovu. Kabla kamera hazijatengenezwa, hebu wewe wakubinuka abinuke, wakufanya chochote kile tufanye. Hii ndio nafasi. Akija kurudi utafanyia wapi? Chukua nao, chukua na leo. Unaona?
Wewe Steve. Mimi nijipumzikie zangu hapa mtaniamsha.
Oh, nini why mimi naenda kumwambia mlinzi aniazime nani?
Nimevitoa store. Mimi nimeutoa store kwa hiyo sio mlinzi, nimeutoa store kule.
Eh?
Nimeutoa store. Ah, mimi najipumzikia baba, mtaniamsha.
Eh? Mtaniamsha muda.
Toka bwana, nenda kalale body room kule.
Ah, wewe toka mimi naanza.
Unaweza ukajikuta unafia kazini. Kazi zenyewe hizi. Unapambana na unapata mwisho wa mwezi huna uwezo wa kupanda ndege. Ukipata mshahara mwisho wa mwezi ukisema upande ndege unaanza upya ile maisha.
Kazi yenyewe unalipwa mshahara, ukipanda ndege ukienda no return. Yaani ni ruti moja ukienda ndo oh, mtaniamsha siku moja mimi strike vitu.
Kutana na hivi vichwa humu, kila mtu anapenda sifa. Ofisi ina pirika pirika, staff member wetu ndo chanzo cha vita. Unoko unoko ushambenga, hivyo vitu wao ndio wanapenda. Kusemana pia na kuchukiana, ubinafsi wameuweka mbele. Wengine wanafanya visa ili wapendwe na bosi, wanajiamulia mambo eti ndo wanafosi, na wengine kujitoa akili basi, kama sio watu wazima. Ayaya, ayaya, aondo staff member, oyoyo, oyoyo, aondo staff member, ayaya,